Basi jeuri ya Kajala Masanja mpaka sasa hivi tunaumia ni sisi kina fulani wenye roho za kwa nini kwa kile ambacho wanakifanya akiwa zake Dubai. Nikujuze tu kwamba ejama, inawezekana we ni moja pia kati ya wadau ambao una wish one day unafikaje fikaje hivi Dubai, yani una wish one day kidogo utoboe Dubai na nini, lakini mambo zimekuwa haziendi poa. Basi Kajala Masanja anakwenda kumaliza takriban wiki moja hivi na upuuzi akiwa zake Dubai. Siku moja nakumbuka amewahi kuzungumza kama sio Juma Lokole, alisema kwamba ameshuhudia mara kadhaa chumba ambacho Kajala Masanja analala akiwa Dubai kwa siku moja ni takriban milioni 5, lakini just imagine mtu kamaliza wiki mbili akiwa zake nje. Tena sio peke yake, yuko na mwanae anaitwa Paula. Kuna bata nyingi zinaendelea huko nje. Najua unatamani pia kufahamu ni nani ambaye anaweka mkono kwenye hizi bata. Je, ni bata ambazo Kajala Masanja anazipambania kwa nguvu zake au kuna kitu gani ambacho kiko nyuma ya mchezo? Utafahamu yote kupitia hapa hapa Hot Chamber. Mimi nafikiri tulikujuza juzi hapa baada ya Harmonize kutujuza kwamba eti yeye yupo single mpaka sasa hivi na bado anajifikiria sana kurudi kwenye mahusiano, lakini pia alisema kwamba mahusiano ni moja kati ya jambo ambalo linachukua nafasi kubwa sana kwenye maisha yake kuliko hata hizo pesa zenyewe. Du, Harmonize pesa. Sawa bana, wazungu na wataalamu pia wa Kiswahili wanasema pata pesa tujue tabia yako. Mi sifahamu kitu gani ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi kwa upande wa Makonde, ukilinganisha pia hapa katikati kumekuwa na mambo mengi sana. Kuna time pia jamaa alitajwa kutoka na baadhi ya wanawake ambao baadaye alikuja kukana bana, Feza kesi sio sawa. Lakini juzi pia tulimuona na moja kati ya mrembo fulani hivi akiwa na figa fulani la kwenda, lakini alikataa Harmonize kwamba si kweli. Basi sawa bana, mimi hapo nilikuwa na kukumbusha tu baadhi ya mambo. Sisahau sana nikurudishe Dubai. Yani da, tanisamee bana kama nimekutoa Dubai hivi nikakusafirisha dakika 2 Bongo Tanzania, alafu nakurudisha Dubai hivi dakika 2, da, sema una raha sana isei. Bana, Kajala Masanja bado yuko Dubai. Maswali kwa Watanzania yamekuwa mengi sana kwa sababu moja tu, na hili jambo mimi nimekuwa nalizungumza mara nyingi sana. Kajala ni moja kati ya wanawake kutokea Tanzania ambao watu wengi sana wafahamu michongo ya Kajala, yani unapozungumza na biashara. Sasa kuna story ambazo zipo kwamba Kajala bwana yupo kwenye mahusiano ila ameamua kuyafanya private, yani hajataka kuyaweka hadharani mpaka sasa hivi. Ni mahusiano ambayo ye mwenyewe huenda amegundua madhara ya kuweka public mahusiano, kile ambacho kimemkuta kwa Harmonize, lakini pia ukizingatia na age yake ilivyokwenda, maybe ameamua kuziacha hizi mitikasi kwa mwanae Paula apambane nazo, kwa sababu yeye kama mama sasa hivi mambo za kubishana kuhusu mahusiano mitandaoni inaweza is make sense. Embu mimi na wewe tuwaze kwa sauti tu wakati naendelea kufahamisha mambo mengi kutokea Dubai. Kwa namna ambavyo umekuwa ukimtazama Kajala Masanja na maisha ambayo anaishi sasa hivi, hili mimi naliacha kwako. Nahisi kweli ni bata ambazo anapambana kwa kutumia pesa zake au kuna namna anatupiga hivi na vitu vizito, lakini inawezekana kweli amejifunza kwamba mahusiano kuyaweka public madhara yake ni makubwa kiasi gani, ameamua kufanya hivi. Hili tumpe pongezi. Chochote ambacho utakuwa nacho sasa hivi, endelea kuniandikia kupitia press ya maoni hapo down, na hii hapa ni Hot Chamber. Bana, kuna video kadhaa ambazo Kajala ameziposti kupitia Instagram yake. Kuna sehemu ukimtazama yupo press moja hivi inavutia sana, una check kuna samaki unakwenda pale unagusa kioo na nini, una enjoy, of course unapunguza ma stress, maisha yanakuwa yanaenda poa sana. Lakini pia nimeona kuna sehemu nyingine hivi akiwa amekwenda kutamba jengo moja kali sana isei, da, noma noma sana. Juzi alitujuza Baba Levo kwamba ukiwa na milioni 5 unaweza ukapata access ya kwenda zako Dubai na kurudi, kwa maana ya ticket na kuenjoy kidogo, sio, unanielewa? Yaani ukapata access ya kuenjoy kidogo alafu ukarudi Bongo, ila usilete tamaa. Lakini milioni 5 hiyo ni hela ambayo Kajala yeye anaitumia kulala kwa kitanda kimoja kwa usiku mmoja pia. Asa usije ukajichanganya sana Mtanzania ukaibuka hapa mpaka zako Dubai na milioni 5 unataka kulala chumba hicho heavy, atakukuta yakukukuta bana. Tiketi ya going return hapo inapatikana, lakini pia kuhusu kula bata sana sio kweli, lakini kama unatamani tu kuijua Dubai, milioni 5 inakutosha wewe kuijua tu, yani kuzunguka usiku kucha. Kulala kutajijua kwenyewe, alafu kesho si unarudi nyumbani bana. Oi.
Let me sign out mile hapa, endelea kuitazama, inaitwa Hot Chamber. Yeye anaitwa Kajala Masanja, nyumbani kwetu Bongo Tanzania. Mimi wananiita Gasamba. See you next time. Hapa ni mwezi wa makopa kopa. Mimi naamini utakuwa umejipanga ile kinoma noma. Maybe wewe pia.